Simba inatajwa zaidi kuliko taasisi yoyote Tanzania kando ya Rais Magufuli, kuliko taasisi yote, inaandikwa zaidi kuliko taasisi yote kando ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunaitengeneza brand. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa kesho kama alivyosema wataalam, tutatumia kuongeza hiyo brand, lakini na kumpa mwalimu fursa ya kuona mapungufu ya kikosi chake. Lakini tunaamini kwamba Arusha United wanapanda ligi kuu. Tumetoka kutoa baraka zetu Namungo kule kuna timu ya ligi daraja ya kwanza, na tunaamini Arusha United inastahili. Mji wa Arusha ni mji mkubwa sana, kwa mkoa anauita mji wa utalii, ni kweli kabisa. Mkoa kama huu, jiji kama hili, kukosa timu ya ligi kuu, kusema kweli, Mheshimiwa RC, na wewe nakujua, bahati nzuri wewe umecheza mpira, maanake ni mtu wa mpira. Yaani ungeamua kucheza mpira labda ungekuwa Yanga, Simba, ungecheza hizi. Kwa hiyo unajua football maana yake. Haiwezekani RC hapa Mrisho Gambo alafu tukose timu ya ligi kuu. Kwa hiyo naamini kwa kushirikiana na viongozi wenzio mtapandisha timu ya ligi kuu ili kunogesha jiji hili. Lakini kesho hatutakuwa na msalia mtume, tunahitaji kushinda ili kulinda heshima ya Simba, ukubwa wa Simba. Nilimwambia bwana ameandika kwenye page kule, ametamba tamba mkuu wa mkoa, anamwambia tukifungwa na nyinyi najiuzuru. Haina faida kwa mimi msemaji mkuu kwa mkoa. Hiyo kabisa, siwezi kufungwa na timu ndogo, Simba kubwa sana.
Na katika mchezo wetu wa kesho tumewaalika pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aje awe ndo mgeni rasmi kwenye mechi hii, na tumewaalika makusudi kwa sababu tunajua yeye ni mmoja wa washabiki wazuri tu wa Simba. Kwa hiyo tumefurahi kwa sababu amekubali mwaliko huo, na niwahakikishie tu kwamba watoto walivyojiandaa Simba itafungwa na tutamwekea utaratibu mzuri zaidi Makonda wa kurudi nyumbani. Kwa sababu wakati mwingine mtu akishafungwa anaweza kupata tabu ya kurudi nyumbani, lakini muhakikishie tu kama mkuu wa mkoa mwenyeji ambaye nimepokea timu hii, nitahakikisha usalama wake pia, lakini nitahakikisha pia anarudi nyumbani salama, pamoja na kuwa atakuwa na maumivu ya hapa na pale. Niwahakikishie tu kwamba kama mkuu wa mkoa pia na kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, mazingira yote ya usalama yako vizuri. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wala wasiwe na hofu yoyote watakapokuwa uwanjani, na wale wa Arusha United najua tayari wanayo confidence ya kutosha, kwa sababu miongoni mwa timu ambazo walikuwa wamezipania kuzifunga mojawapo ni timu ya Simba. Na tumewasisitiza wachezaji kwamba Simba sio mabingwa, Simba walikuwa mabingwa, kwa sababu sasa hivi ligi kuu inakwenda kuanza. Kwa hiyo ligi kuu inavyoanza hakuna bingwa. Kwa hiyo wasije Simba hapa na mikwala ya kwanza kuwatisha watu sisi mabingwa wa nchi sio na nini. Walikuwa mabingwa huko kwenye ligi ile iliyopita. Sasa hivi ni timu tu kama timu nyingine ambayo imefanya usajili wake, na sasa hivi tuna imani kwamba kesho watapata fundisho kubwa sana kutoka kwa timu yetu ya Arusha United wana utalii. Tumewaita Simba kwa sababu sisi timu yetu kwa namna tulivyoisajili, kwa viwango vya wachezaji wetu, kwa uwezo wa viongozi wetu kwenye timu, ni timu ya level ya ligi kuu. Kwa hiyo watu wa kujipima nao sisi ambao ni wa kawaida kabisa ni kama Simba pamoja na timu nyingine za ligi kuu. Hizi za daraja la kwanza kama sema tunacheza nazo tu kwa sababu ndio utaratibu, yani kwamba huwezi kutoka daraja la kwanza bila kushiriki mashindano ukaingia ligi kuu. Kwa hiyo lazima ucheze daraja la kwanza ufaulu ndio uende huko mbele ya safari. Kama ingekuwa wanaangalia uwezo wa wachezaji, wanaangalia udhabiti wa uongozi, wanaangalia na heshima ambayo tunayo mkoa wa Arusha, sisi kwa tuna kibali cha kwenda ligi kuu moja kwa moja. Tunawapongeza kwa ujasiri huo wa kukubali kujiaminisha kuja kucheza na timu yetu. Lakini mimi imani yangu ni kwamba kesho Simba watadhalilika na wataaibika. Timu ambazo wachezaji wanalipwa mishahara ni chache sana, lakini sisi hapa timu yetu tunalipa mishahara wachezaji, tunawahudumia CEO na makocha, lakini pia ukiacha mambo mengine hayo, pia tunahakikisha wachezaji pia wanakula. Sio kusema kwa sababu namlipa mshahara basi masuala ya chakula unamwachia mwenyewe. Tunahakikisha wachezaji pia wanakula. Hatuwapi hela ya kula kwa sababu pia unaweza kumpa mtu hela wakati mwingine akapata mtihani, lakini tunataka ale kwa sababu mazoezi anataka mtu lazima awe na nguvu. Na nguvu pia chakula ni moja ya kitu muhimu. Kwa hiyo ni timu ambayo imeandaliwa vizuri. Tukikwambia kama ni viwango vya ligi kuu, unaweza ukaona hata wakati mwingine nilikuwa nasikia wachezaji wa Simba kuna wakati walikuwa wanashinda na njaa, lakini Arusha United huwezi kusikia kitu cha namna hiyo.
Haijawahi kutokea.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza watu wawili. Nimpongeze pia rafiki yangu Mohamed Dewji Maarufu kama Mo. Nizitoe kwa rafiki yangu Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye nilizungumza naye kumwambia kwamba ni vizuri akija kuwa mgeni rasmi ili aje aone timu yake ya Simba inavyofungwa hapa Arusha. Kwa sababu najua timu yetu imejipanga vizuri, na yeye amesema amekubali atakuja, na anasema kwamba yeye anamtegemea Haji Manara timu kushinda. Sasa nikamuuliza Haji Manara anacheza namba ngapi? Lakini baadaye akashindwa kunijibu. Lakini pia nimkumbushe tu Bwana Manara ameniahidi kwamba Simba ikifungwa kesho atajiuzulu kuwa msemaji wa Simba. Kwa hiyo mimi nimuombe tu kwamba ajiandae kisaikolojia.
Kubwa ninachoweza kusema kuwa mchezo sisi tunauchukulia serious kabisa, ni mchezo wa maandalizi kama michezo mingine tuliotoka kucheza, na naamini huu ni mchezo wetu wa mwisho utakuwa kabla tujaenda kucheza mechi yetu ya Ngao ya Hisani na Mtibwa huko tunapoelekea Mwanza. Kwa hiyo naamini ni mchezo tunauchukulia serious kabisa, na mashabiki wetu waje kwa wingi, waamini tutaenda kuonyesha mchezo wenye fair play kwa timu pinzani na mchezo wenye uzito mkubwa kwa mashabiki, kwa upande wa burudani na kuweza kuwapatia matokeo mazuri.
Mpira wa matokeo matatu, unafungwa na kudraw na kushinda. Si matokeo yote tutapokea, lakini kubwa zaidi tunataka tushinde.